Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mme wake Shakibu. Zari the Boss Lady pamoja na mme wake Shakibu. Zari the Boss Lady, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa, mwisho mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Zari the Boss Lady ameweza kumombea mme wake, kuiombea familia yake, kazi zake na mambo yake kwa ujumla. Zari the Boss Lady kwenye moja ya video hii ameweza kupiga dua kwa ajili ya familia yake, mme wake pamoja na kazi zake kwa ujumla. Lakini sasa baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuiposti video hiyo kwenye ukurasa wake huu wa Snapchat, baadhi ya mashabiki wamekuja kaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba ehe, hawa nao kwa drama. Hawa nao kwa drama hawajambo. Hawajataka Ramadhani iwapite hivi hivi. Akaweka emoji za kucheka akawanyoshea mikono kwamba Zari na mme wake wamezidi kwa drama. Hawajataka Ramadhani hii iwapite hivi hivi, wamekuwa wakifanya vidrama vingi vingi ili tu wazungumziwe kwenye mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Hebu tutazame, tumsikilize Zari the Boss Lady anachokifanya mbele ya mme wake kipenzi Shakibu. Video yenyewe ni hii hapa.
Allahumma black G-Wagon for my husband.
Amen.
Allahumma big business for my husband.
Amen.
Allahumma two baby girls for my husband.
Amen.
Allahumma big mansion for my husband.
Amen.
Allahumma trips, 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 vacations in Dubai, shopping spree in Dubai.
Amen. Amen.
Allahumma traveling in private jets.
Amen.
Allahumma long life.
Amen.
Allahumma health.
Amen.
Allahumma peace.
Amen.
Allahumma everlasting love.
Amen.
Allahumma no cheating, no valaganting, no jolling.
Amen.
Allahumma another big G-Wagon for myself.
Pink one. Amen.
Pink one. And Allahumma pink G-Wagon for myself.
Amen. Amen.
Allahumma long life for my kids.
Amen.
Allahumma too much money for our kids.
Gold abaya.
Gold Habaya, too much diamonds and Rolexes and everything.
Amen. Amen. Amen.
Allahumma Nur Imani.
Amen.
Allahumma more prayers from our hearts.
Amen.
Allahumma what, baby?
Allahumma son.
You said baby girl.
Baby girls. Amen.
Allahumma family legacy.
Amen.
Allahumma to be able to work hard to keep everything you're going to bless us.
Amen.
Fulush, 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 fulush.
Amen.
Fulush, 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 fulush.
Amen.
More fulush and fulush and fulush.
Amen.
Fulush, fulush, fulush.
Amen.
All the kids to be healthy.
Amen.
Allahumma give us
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza kama mdau huyo ambaye tumetoka kusoma maoni yake hapo, akidai ya kwamba Ramadhani hii wameivalia njuga, hawajataka waiache ipite hivi hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ama macho mazuri huyu kaka, Shakibu ana macho mazuri sana. Lakini kwa hiyo huyu dada anataka watoto wengine wawili na huyu kaka. Oh my God. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ala hayuko Insta wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kutoka kuwa chawa wa Ivani hadi kuwa mme wa Zari, maisha yanaenda kasi aisee. Kutoka kuwa chawa wa Ivani aliyekuwa mme wa Zari the Boss Lady mpaka kuja kuwa mme wa Zarina. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toka hapo jamani. Lakini huyu akasema dua hiyo ikubaliwe na Mwenyezi Mungu, lakini Allah akujalie wewe pamoja na familia yako, dua aipokee. Akaweka emoji za kushukuru. Lakini huyu hapa Toba, kumbe kibenteni nachotoka kumbe kibenteni anachotoka mmeo, toka mmeo yupo hai ukawa nacho mpaka ulivyokuwa na Diamond Platnumz. We mzee ni malaya kweli kweli. Ambiwa kumbe Shakibu sio wa leo. Shakibu amekuwa naye. Shakibu huyu ambaye ni mume wake kwa sasa amekuwa naye toka mume wake hajafariki. Amefariki mume wake, sijui akaingia Diamond Platnumz, na yeye pia yupo na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini hakumsahau Shakibi.
Hakumsahau Shakibu, waliendelea mpaka wakachana na Diamond Platnumz. Baada ya kuachana na Diamond Platnumz akaja Mapiko, kama mnamkumbuka, tulipenda kumuita kwa jina la Mapiko kwa sababu alikuwa anapenda sana kupaka nywele zake piko. Lakini baada ya huyo nadhani ni Shakibu mpaka Kamoa. Yaani safari zote hizo ambazo Zari the Boss Lady amezipitia, Shakibu alikuwa nyuma yake. Kama ulikuwa hufahamu, mdau huyu anakuja kutujuza hapa kwamba Shakibu ni wa kitambo kwenye game. Shakibu sio wa leo kwa Zari the Boss Lady. Dua hiyo unaipokeaje kutoka kwa Zari the Boss Lady? Je, anachokifanya Zari the Boss Lady ni drama kama baadhi ya mashabiki wanavyozungumza, au yupo serious na Mungu wake? Wengine wanadai ya kwamba Mungu hayupo Insta. Wengine wanadai ni drama, wengine wanakubali hiki kitu ambacho Zarina anakifanya. Hebu tia maoni yako hapo chini.